ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Kana ni kama kutokukubaliana hivi na mamlaka za ruhusa ya namna ya kuingia uwanjani. Kama ambavyo unaona ni kama vile kuna kuulizwa kwa tickets pamoja na accreditation zile, na inaonekana kama vile kumeshindwa kuwapo na usuluhishi wa haraka haraka, na hivyo kumekuwa kuna matumizi ya nguvu kutoka kwa maofisa hao, lakini pia kutoka kwa baadhi ya maofisa hao wa kikosi cha TP Mazembe. Lakini maofisa usalama wamekwisha kufika katika kuhakikisha hali inarejea katika usawazo na hakuna ambaye analeta sintofahamu yoyote, bali kama ambavyo nchi yetu ilivyo ya amani, basi kila kitu kinakaa sawa, na maafikiano yamefikiwa. Sasa maofisa hao wa TP Mazembe wanafuata maelekezo ambayo yametolewa na vyombo vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi hapa Tanzania. Na ni hicho ambacho kimetokea hapa, lakini bado tuko na mashabiki hapa wa Dar es Salaam Young Africans ambao tunaendelea kupiga nao story hapa, na tumekutana hapa na MKAPA. Kama ambavyo unawaona hao ni baadhi ya maofisa wa TP Englebert Mazembe ambao wanaendelea kutupiana maneno hapa na maofisa wa usalama, walinzi wa uwanja, lakini pia maofisa ama stewards wale ambao wako na ridhaa ama wamethibitishwa na viongozi wenye mchezo wao, kwa maana kutoka pande ya Dar es Salaam Young Africans. Na hii ni sintofahamu ambayo imeanzia kule nchini Kongo, kama ambavyo wote tunafahamu, wakiwa kule nchini Kongo, Dar es Salaam Young Africans mara baada ya mchezo taarifa ziliripotiwa kwamba walipata changamoto ya kupata vurugu za hapa na pale, na Wakongo hao wamefika na kumekuwa na mvutano wa hapa na pale, matumizi makubwa ya nguvu, lakini pia maofisa usalama wanajitahidi kuendelea kuhakikisha hekima inatumika na mwenye haki apate, kwa maana ya yule ambaye anastahili kuendana na taratibu hizi za mchezo huu anapata haki yake. Lakini bado maofisa hawa wa TP Mazembe wanaonekana kama wamehamaki hivi. Hii yote ni yamkini ni kutengeneza story ili lolote litakapotokea mara baada ya mchezo basi wawe na kitu labda cha kukimbilia, unaweza ukasema kwa namna hiyo. Lakini wote tunatarajia hili litakwisha na kila kitu kitakuwa katika usawazo wake, na taratibu nyingine za mchezo zitaendelea. Tanzania ni nchi ya amani na inasifika kwa dhima hiyo ya kuwa nchi ya amani, na hichi ambacho kinaendelea bila shaka mamlaka husika hususani maofisa usalama ambao wamekwisha kufika pale watahakikisha wanalieka sawa na kila kitu kina rejea katika usawazo wake. Naam, inaonekana baadhi ya maofisa wa Mazembe tayari wameanza kuruhusiwa kuingia, na sintofahamu hiyo inamalizwa taratibu namna hiyo. Wale ambao
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.